Ongoza kongamano la kuleta pamoja washikadau wa sekta ya muguka. Viongozi wa kaunti za Pwani aidha walitishia kususia kongamano hilo ambalo linatarajiwa kufanyika Maanzoni, kaunti ya Machakos.
Naam, shukran sana mwenzangu, bila shaka na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti la Machakos, eneo maarufu la Maanzoni, eneo lafahamika kwa mikutano. Na leo bila shaka wakulima na wafanyabiashara wa muguka wanakongamana hapa, wanakutana hapa katika shughuli nzima ya kuzungumzia hatima ya muguka hapa nchini Kenya. Na tayari nimeshamuona gavana wa Embu Cecily Mbarire, nimemwona hapa pia, nimeona PS ama katibu katika Wizara ya Kilimo na baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa, na vile vile washikadau kwenye sekta nzima hii ya miraa muguka hapa nchini. Na hapa ningependa kuzungumza na mmoja, lakini kabla sijazungumza na mmoja, ni kwamba viongozi kutoka katika kaunti ya Mombasa kunradhi, hawajaweza kufika katika mkutano wa leo. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamefika, lakini kutoka maeneo la Mombasa ambao wanapinga uwepo wa muguka katika kaunti hawajaweza kufika katika mkutano wa siku ya leo. Na mmoja kati ya washikadau katika sekta hii, karibu sana mzee, tuweze kuelezea jina lako na wewe ni mkulima ama ni mfanya biashara?
Okay, kwa jina naitwa Salim Mdhuku, mimi ni mkulima wa miraa na mfanyabiashara wa miraa.
Naam, tuelezee siku ya leo hasa mnafanya nini hapa?
Tumekuja kutetea miraa na muguka kwa sababu inapingwa na kaunti za Mombasa na Kwale na kwingineko, wakisema miraa si rasmi, na si tunataka wajue miraa ni halali kuuzwa na kuliwa na kufanyiwa kila kitu hapa nchini Kenya.
Naam, katika mkutano wa leo ambao kwa sasa bado unaendelea, tulipata kama unaendelea sasa bado unaendelea, ni masuala yapi ambayo yameweza kujitokeza wazi ama ni masuala yapi ambayo mmeyazungumzia kwa kina kuhusiana na swala nzima hili la muguka hapa nchini Kenya?
Tunazungumzia kwanza miraa ianze iushwe, zile kesi ziko mahakamani singojewe siamuliwe.
Naam. Na nyinyi kama wafanyabiashara, wakati ambao mmekuwa mpeleki muguka Mombasa, mnahisi kwamba kufikia sasa kwa kipindi cha majuma matatu ambayo yamepita, mmeathirika kivipi kibiashara?
Tumepata hasara mingi sana sababu hairuhusiwi kupita. So tunaomba kwanza ianze kuendelea kama kawaida, mambo mengine tukiyafanya.
Naam, wewe ni mkulima wa miaka mingi, nikiangalia umri wako ni wa mzee.
Naam,
Wanasema kwamba muguka una madhara hivi. Kule maeneo kule kwenu kuna madhara yanapata vijana ama watu wote, ama nyinyi ambao mnafanya biashara inakuwaje?
Hamuna madhara ya miraa ama muguka, na nikitaka nawapa challenge kwamba wakuje waone kwetu tumeongoza na wingi wa watu, hata watoto wa shule ni wengi kwetu maradufu, na tunafanya kila kitu kawaida.
Naam, umemsikia pale, huyu ni mmoja kati ya washikadau ambao tunaendelea na kuzungumza katika swala nzima hili la muguka hapa katika kongamano ile ambalo linaendelea kwa sasa, lakini tunatarajia kwamba baadaye tutakuwa tunapata kikao cha waandishi wa habari ili kuweza kutanzua kwa undani zaidi masuala yale ambayo yameweza kuzungumziwa pale katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa ni kwamba viongozi ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na gavana wa Embu Cecily Mbarire, pamoja vile vile na PS ama katibu katika Wizara ya Kilimo na viongozi wengine na washikadau katika sekta nzima hii ya muguka kutoka maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya na pia vile vile hapa nchini Kenya. Lakini cha mno ni kwamba kufikia sasa viongozi kutoka eneo la Mombasa ambao wamekuwa wakipinga swala nzima ile hawajaweza katika kongamano la siku ya leo. Lakini katika taarifa zetu za baadaye tutakuwa tunaelezea mengi, hasa ni yapi yaliyozungumziwa na yapi yaliyoafikiwa na washikadau katika sekta hii ya muguka. Mimi ni Nicholas Mbai, nikurejesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai, tukimpokea moja kwa moja kutoka eneo la Maanzoni, kaunti ya Machakos. Basi mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tukiipata kwa njia ya kina kabisa na kujua hatma ya mmea wa muguka na miraa hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kufikia hapo sasa nataka tunyambue nyayo hadi viwanjani.